Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za siku. Watu watatu wamefariki katika mgodi wa Kamtonga ulioko eneo la Taita Taveta baada ya mafuriko kuingia mgodini, huku serikali ikifunga mgodi huo, wakazi wakiomba kuchukua tahadhari dhidi ya mvua inayoendelea kunyesha sehemu hiyo. Mwanahabari Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka eneo la Kamtonga, Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Huzuni ilitanda katika kijiji hiki cha Kamtonga Mwatate baada ya wachimbaji madini watatu kufukiwa na maji wakiwa mgodini usiku.
Wajamaa walikuwa kwa kazi usiku, maji ikaja chini kwa chini yakaingia na wakashindwa kujisave. Kuja asubuhi tukakuta hizo mashimo zimejaa maji. Na walikuwa ni wajamaa watatu, lakini kwa kazi wanakuwa wanne na mama mmoja. Mama wanakujaga asubuhi.
Leo ni siku ya pili tunang'ang'ana kuwatoa juu mashimo yenyewe aliweza kujaa maji. Jana tumeshindia hapa tuking'ang'ana shughuli za kujaribu kutoa miili ikashindikana, tumekesha hapa. Leo tumeraukia hizi shughuli.
Tumefaulu kutoa mtu mmoja na huyo mtu mwingine hayuko mbali, tunaweza mtoa kama dakika 10, dakika 20 zijazo. Huyo mwingine bado hatujui mahali amebanwa, isipokuwa maji bado inashuka, imerudi tena imekuwa mingi. So tunaomba kama tunaweza pata usaidizi wa kaunti, wa serikali, tukatolewa hii maji tukaweza kuwatoa watu wetu.
Serikali imefunga mgodi huu kwa sasa, huku wakazi wakiomba kuchukua tahadhari dhidi ya mvua ya El Nino, huku watu 10 wakiripotiwa kufa kwa mafuriko Taita Taveta hadi sasa.
Hata mlikuwa tu hapa mkiomba na sisi, mkikuwa na sisi on the side, tunasema asante sana. So asanteni sana, Mungu awabariki na tuendelee kuombeana, kwa sababu hizi vitu tukiomba, si Mungu pia ni mvua ndio hii analeta. Tunaomba mvua ikuje, lakini isikuje enye itatufanyia maafa, lakini ikuje yenye tutaweza kupanda mboga zetu, tupande mimea na zikue vizuri.
Hii kazi inaisha leo, si ni kweli? Tumemaliza kazi ambayo ni ngumu, ambayo ni ya huzuni. Tusiongeze shida. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba huu mgodi tumefunga. Nilisema jana tumefunga hii kazi mpaka nitarudi tena, narudi kama wiki ijayo. Tutaketi tufanye taratibu, sawa sawa. Tutarudi na stakeholders wengine tufanye taratibu za hii kazi. Hatutaki tena kufanya hii kazi, hatutaki, tunakataa. Wachungaji na watu wa viongozi wa dini wakikataa, na sisi pia tunakataa kama serikali. Hatutarudi kufanya kazi kama hii, si hapa Kamtonga, si mahali kwingine hii Taita.
Juhudi za kutoa miili hiyo ilichukua siku 2 kwa kutumia mashine za kutoa maji kutoka kwa Wasamaria wema.
Na naamini kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi tangu tulipopata haya mambo, na hivyo ni kumshukuru Mungu na kusema tu aendelee na kututia nguvu.
Nafikiri nilipopata ile jambo nilishikwa na mshtuko, lakini Mungu akanitia nguvu, akaniongoza tangu mwanzo wa hilo jambo mpaka sasa mahali tumefika.
Kama hata ni nyumba umekodisha unaona inaanguka, toka kuja utuambie sisi. Hiyo ndio kazi yetu kama serikali. Kama kuna shida unaona, ukiona mtu amekaa kwa hali hatari, tuambie. Tunafungua mitandao yetu yote. Chiefs wako hapa, wazee wa mtaa wako, viongozi wa dini wako hapa. Hawa ni watu unaweza fikia. Kama huwezi fikia hata mzee wa mtaa.
Miili hiyo ya wanaume hao watatu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Voi ambapo wawili wao ni mandugu. Hezron Kimari, KTN News, Kamtonga Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Kwingineko, mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya imeanza ukarabati.